Gũkirĩte kĩeha kĩnene na ciũria nyingĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩamatheri, Kandara, kaũntĩ-inĩ ya Murang'a thutha wa mũini wa nyĩmbo cia gũtwara andũ matu-inĩ ũĩkaine ta Muite ka Wairimu gũikio ngono nĩ maabithaa a borithi na aratwarwo nginya igoti-inĩ, na ũũ nĩ thutha wa gwĩkũĩrwo atĩ nĩarahahamire ciana igĩrĩ kĩmwĩrĩ. Ũndũ wa kũmakania na kũgegania nĩ atĩ Muite atwarwo igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩareganire na thitango na atwarwo rũmande gwa kahinda ga thikũ 14, na rĩu cira wake ũgathikĩrĩrio mweri 5 mweri ũkĩte wetatũ.
Hi, saseni Team Safeguarding. I hope mko salama, mnaendelea vizuri. This is indeed sad news. Team Safeguarding hapa tuna huzuni kusikia kwamba kuna watoto wawili potentially ambayo wameweza kuwa wamechafuliwa, and the sad part of it ni kusikia eti ni mtu ambaye ni mtu anafanya kazi na Mungu. Muite ka Wairimu, if this is true, this is the saddest news that children can receive. Ama sisi kama familia. Inasemekana ya kwamba huyu kijana ameweza kutiwa mbaroni na mapolisi na ameweza kuwa ndani ya remand and for 14 days atakuwa huko na kesi yake itasikizwa hapo March, kama vile umesikia Paxson TV akisema. First and foremost, tungependa kushukuru sana for the clip that tumeweza kuborrow from Paxson TV. Tunashukuru sana. Please go and show your love to Paxson TV. So asanteni sana, but this is quite a sad story. I don't know what is happening nowadays to a point that mambo kama haya yanafanyika na unaweza kushangaa, this is a person that is supposed to be working with God, na mtu yote ambaye anafanya kazi na Mungu anafaa kufanya kazi na familia. So this is why I'm saying this is quite concerning. So of course story ni ya kwamba this issue happened a few days ago and since then malalamishi mengi sana yametokea, na huyu Muite Kawanjiku ameweza kushikwa na mapolisi na ameweza kupelekwa, ameweza kukanusha mashtaka na akasema ya kwamba he has not done such, and therefore that is why amewekwa ndani ya remand and definitely for kesi yake iweze kusikilizwa. But for us ndani ya Team Safeguarding, it's another sad times ndani ya maisha ya watoto. From what I understand is that ni watoto wawili ambayo wameweza kuchafuliwa. I believe there is a boy, I don't know if the other one is a girl ama ni two boys. But either way, regardless of whether ni huyu Muite ka Wairimu or is somebody else, so whatever has happened, whether ni yeye ama ni mtu mwingine, it is just not acceptable. We have to protect our children. Watoto ni lazima waangaliwe, watoto ni lazima walindwe, ni lazima wakuwe safeguarded from such vouchers. So Muite ka Wairimu, if this is a true, kama hii ni ukweli, indeed anafaa afunguliwe mashtaka, mambo yake iangaliwe, and if this is found to be true, kwa sababu nasikia amekanusha na kuna watu kwa mtandao wanasema, "Oh, amekuwa framed, oh, siku hizi boy child amekuwa na shida kubwa sana," because all people need to say ni ya kwamba boy child ameshika mtu and boy child anachukuliwa haraka haraka na anawekwa ndani ya cell, anafungwa jela, hata mashtaka yake hajaangaliwa vizuri. Kama hauna pesa wewe ni mnyonge. There's all sort of things that is going on kwa mitandao, and unfortunately some of it could be true. Ni ya kweli ya kwamba unfortunately ndani ya Kenya, ndani ya Afrika, if not around the world, apart from in most developed countries where justice kama hizi especially za watoto zinachukuliwa very seriously and things are scrutinized inside out mpaka ukweli inapatikana. But unfortunately ndani ya country kama za Kiafrika including Kenya, Sadly, money talks, and therefore people can be framed, people can wanaweza kuwekelewa mambo zingine, ukweli inaweza kosekana, mtu anaweza kuwa yeye hajapata pesa za kuwa represented na lawyer. All sort of things can happen. So Muite Ka Wairimu, one thing that is sad and shocking ni ya kwamba, and I'm just saying this story on the basis of kama hii ni ukweli, so I am not so sure, so I'm just going with the assumption of what nimeweza kuona from some very credible information ama watu ambao wametenda hii information kwa mitandao, and that is why I have to put a disclaimer there. I am not sure if this is the truth or not, because the only truth will be known wakati atakuwa charged already, ako ndani ya polisi na nini, aweze kufunguliwa mashtaka ili kesi yake isikizwe, ili ushahidi ipatikane. I believe kuna ripoti ambazo zimetoka kwa daktari zinaongea kuhusu hao watoto na vile wameweza kuharibiwa. My understanding is it kutakuwa na huyo, I think kuna mtoto inasemekana atakuwa ndani ya diaper sasa because of what has happened. So all that ukweli inafaa ijulikane, and of course the doctor's report is credible. Popote pale daktari ataenda aweze kufanya hiyo nini, itakuwa ni a very good report ili iweze kutumika ndani ya kesi, ndani ya mashtaka, so that ukweli iweze kuonekana. Of course, the first thing mimi ningependa kusema, kama hii ni ukweli, and that's why I put a disclaimer, it's a sad day for wale watu tunafanya kazi na Mungu, because again, huyu ni mtu ambaye anafaa kuwa anafanya kazi na Mungu. He is a gospel artist. Of course, not a very big gospel artist, but somebody that was very upcoming and promising. Tumemwona kwa mitandao with some very good prominent people wakimsaidia, wakifanya nini. I understand not long ago aliweza kufungua nyumba yake ile alijenga, na transformation yake ikaonekana from akitoka kwa nyumba ya matope nini hapo nyumba ingine, akaingia mpaka nyumba mzuri. So definitely the future was looking good. But if this is what has happened, and if, and I say if it is a truth, then it is very sad, because for me ningesema kama hii ni ukweli, he should rot in jail, because one thing that mimi kama safeguarding officer nahihitiza ni lazima watoto walindwe, ni lazima watoto walindwe from vultures ama from predators, wale ambao wanaweza kuja kuchafua mtoto. Ni kwa sababu gani? Let's assume tukubali saizi tuende na tukubali, kwa sababu ako ndani ya polisi, ni kama amekuwa arraigned in court. Kwa hivyo tu assume ni ukweli. Kama yeye angefanyiwa hivyo, angekuwa amefika hapa? Hangekuwa amefika hapa. Yeye hakuna mtu alimnajisi, hakuna mtu alimfanyia mambo kama haya. So it will be very wrong kama hii mambo ni ukweli, kama amefanyia hawa watoto hivyo, because sasa ameweza kuruin maisha ya hawa watoto. Hawa watoto sasa wengine, I don't know, watakuwa ndani ya diaper. Ile trauma wamepitia ni mbaya. It is going to be very hard for those children to come through ndani ya life kujipenda. Watakuwa wanakaa wanaogopa men, watakuwa wanakaa wanaogopa adults, and it's very wrong kusubject watoto. My worry and my concern is that this is an adult, ako ndani ya limelight. Why would you want to go and ufanyie watoto unyama kama huo? Whereas kuna wanawake wengi sana ambaye unaweza kuwachukua ufanye whatever unataka kufanya na wao, of course with consent. Hata kama tuseme, let me go to the worst, niseme hata kama ni kushika, ameshika, amebaka wanawake ama wasichana cha nguvu, mtu ambaye ni adult, mtu ambaye anaweza kujitetea, mtu ambaye anaweza kuja kwa koti aseme alinifanya hivi na hivi, mtu ambaye maybe angemchapa makofi kadhaa akijaribu kujitetea, maybe amshinde nguvu, but kama hata at least hii tabia amefanyia, I don't say kuna mtu yoyote ambaye anafaa kushikwa kinguvu, but at least kuna wamama na kuna wasichana wakubwa, ama ai, hata sitaki kwenda kuongea hiyo mambo ingine eti kuna wababa ama nini. Because from what I understand, one is a boy. I don't know kama huyu mwingine ni kijana ama ni msichana, but sijui tunaelekea wapi na shetani kweli anafikisha wale watu ambaye wanasema wanafanya kazi na Mungu wapi. Hii mambo imekuwa mbaya, it is going from bad to worse. But kama hii mambo ni ukweli, this Muite Ka Wairimu need to rot in jail. He needs to really rot in jail. They need to lock him away and throw away the keys, because Children should not be subjected to such. Hatuwezi kukubali mambo kama hayo. So ni nini inaweza kuwa imemfanya kijana kama huyu ambaye anaweza kupata girlfriend, ambaye anaweza kuoa, hata sijui kama alikuwa na girlfriend ama alikuwa ameoa, kwa sababu inawezekana ni mapepo ambaye ameweza kuja yakamvamia yakamuingililia, because ukimwangalia as a gospel artist, definitely inaonekana ni mtu ambaye hawezi kosa girlfriend. Everybody, most a lot of girls would want to be girlfriend yake. A lot of ladies would want to be married to him because he looks like he is an upcoming artist, mtu ambaye anaonekana kama future yake iko promising vizuri sana, mtu ambaye anaonekana akina Karangu wa Muraya, akina Kiengei, akina Muthee Ndegenye, definitely he looks like ni mtu ambaye anaonekana ako na kajina, but also ako ndani ya YouTube, ako na nini, his future definitely is looking good. What would cause such a man afanye tabia kama hizo, if indeed what is being alleged ameweza kufanya? So of course there's a lot of things. Kuna watu wanaendaga wanajiingiza katika mambo machafu, kuna watu wanataka kupata fame haraka, kuna watu wanataka kupata pesa haraka sana. Within 2 years anataka kuwe billionaire and anajiingiza katika ndani ya mambo ya kishetani, na mambo ya hayo mambo ya kishetani yanaweza kuja yakwambie ufanye mambo fulani, kwenda ulale na watu wamekufa, kwenda ulale na watoto wadogo, hata sio wasichana, lala na watoto wa kiume, kwenda ulale na mbuzi, kwenda ufanye. Shetani anaweza kuambia ufanye anything. I'm telling you, ukishaingia tu wewe ufanye mkataba na shetani, unaweza kuambiwa uwe unakula nyoka, unaweza kuambiwa wewe uwe unakimbiza mbuzi, unaweza kuambiwa anything. Shetani is going to tell you to do anything for rituals. So mimi sijui ni nini imemuingia, ama ni mapepo yamekuja akamuingia, ama ni kukuwa framed, hivyo tunasemekana amekuwa framed, hajafanya mambo kama hiyo. But of course where there is smoke there is fire. Mimi naweza tu kuuliza ni kwa nini sio Njoroge ama nje ama Kamau ama Kongo ama Omondi ama Musiemi aliambiwa hivi? Why Muite ka Wairimu? Why you? Either way, hata kama hujafanya hivyo, kuna mambo ambaye it is not right. There are some few things there that are probably not right that you need to look into your life. This is sad if you are going to end up in jail because of defiling watoto wadogo. Hii ni shida kubwa sana ambayo iko ndani ya Mlima Kenya. Kumekuwa na mashida mengi sana. Jana tumekuwa na video ingine ambayo tumefanya ni ya Bishop Johana, naye ambaye anachafua chafua wanawake huko, anawashika sehemu za siri, huku juu kwa kifua, huku chini kwa miguu, katikati ya miguu, anachafua chafua, anafanya, anaweka vidole zake. No. Hawa watu ambaye wanasema ni watumishi wa Mungu na wametumwa wakuja wachafue jina la Mungu ama wachafue ministries ama wachafue mambo ya watumishi wa Mungu, they need to inafaa tuwakemee. We need to really light on them. Every social media, every content creator from America to US, to Europe, to Canada, to everywhere, to Arab, to Africa, wote tukuje tuwakemee so that washindwe, kwa sababu we can't allow this because they are very good men and women of God, bishops, apostles, evangelists, whatever the name is, wote wako, men and women of God, gospel artists, comedians, wako wote, athletes, wako wote ambaye they are very good, they are very genuine, they are doing a fantastic work, they are supporting families, they are supporting children, they are supporting communities, they are supporting nations. Unaona, na wanafanya kazi safi sana. But then there is this few that are doing all these nasty things, that wanafanya kazi ya Mungu ichafuliwe, kazi ya Mungu ionekane kama ni mbaya, kazi ya jina la Mungu likuwe tarnished, ya kwamba kama huyu mtu anaserve Mungu, ni Mungu gani anaserve? Wengine wanajiita Wakristo, waumini. So it's really embarrassing na ni very shameful ya kwamba a few individuals, a few rotten bags za potatoes ziko ndani ya huge bags za potatoes, na hizo kidogo tu zinachafua. So this is really sad kama Muite ka Wairimu indeed has done that, na wewe ndio unafanya eti unachapa gospel songs hapo, unasema wewe ni mtu ambaye unaeneza injili. If indeed you have done this, you ought to be ashamed of yourself. And to be honest, honestly, you need to be charged. I know you are already ndani ya polisi. You need to be charged. You need to be put in jail and your keys thrown away.
Wewe uko na bahati, probably I hear that, I think nimesikia kwa mtandao, sijui alikuwa ameshikwa na watu na wakamchapa chapa kabla ashikwe na polisi. I don't know. So iko base, but whatever has happened hapa ndani ya hawa watoto is not on, is not acceptable, and I hope in the next coming days tutaweza kukuwa na ukweli kabisa, especially mambo yatakapotokea huko kotini, what has happened. My people, let us keep our children safe, let us watch them and let us ensure that they are safe from suffering any sort of harm, even from predators. Usisadiki mtu yoyote, usitumaini mtu yoyote, usifikirie kuna watoto wako wako safe, hata na your uncle na your auntie na your people. Children must be protected by you, wewe baba yao, mama yao, period. So watu wangu, let's be serious ndani ya kulinda watoto wetu. Let us take our parental responsibility very seriously. Kama wewe unafanya kazi ya community, wewe ni polisi, wewe ni social worker, wewe ni afisa wa watoto, be serious ndani ya kazi yako. Na zaidi ya yote, kama wewe ni mzazi, tafadhali don't just be all over the place, haujui watoto wako wako wapi, hujui nani ako na watoto wako, and then your children are ending up in places that haijulikani wako wapi, and then they start suffering such things. Let us get to know watoto wako wako wapi. Usiwatume tu places whereby you know they can be hijacked na hawana mtu ambaye ni appropriate adult to take care of them. Usiwachie watoto wapitie ndani ya msitu wa mahindi, wakamsitu pahali fulani, places where they are walking for a distance, hawezi kupiga nduru wasikilize anybody asikie. No, there are all sort of watu wanafanya tabia mbaya. So watu, please tieni comment yenyu kuhusu what you think, na kama kuna mtu anajua exactly different from what tumeambiwa, atuambie, atujulishe. But my prayer that hii kitu itakuja kuwa sorted out and children will be given their justice, na zaidi ya yote wapelekwe ndani ya hospitali wafanyiwe counseling, wapate matibabu so that they can become watoto ambaye wako sawa and hopefully they will become normal. Ni hayo tu watu wangu. God bless you so much. I'll see you in my next video.